My God and our God. My Father, we worship your name. We exalt your name. We worship you, King of Kings. Tunalibariki jina lako kuu. Tunasema wastahili. Tunasema wewe ni Mungu. Tunasema unatosha. Tunasema unaweza. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Shalabababuza. Chukua ushukani Bwana. Uhimidiwe Bwana. Uabudiwe Bwana jioni ya leo. Bwana Mungu wa majeshi, wewe ni mwema. Tenda jambo ndani ya maisha yetu kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba. Wacha mtu aseme amen. Haleluya. Usipige makofi mazuri sasa hivyo basi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwami afume. Omwami afume. Abandu b'omusokoni omwami afume. Bwana Yesu asifiwe. Mlembe mwesi. Mlembe mwesi. Mlembe swa. Mlembe ta. Mlembe te. Hallelujah.
Amen.
Another one, one more day I'll be knowing Bukusu.
Siku moja nitakuwa najua lugha ya Bukusu.
And I'll be preaching in pure Bukusu,
Nitakuwa nahubiri pia kwa Kibukusu
so that even the grannies can know God.
ili hata mababu na manyanya zetu wamjue Mungu,
They can hear about my God.
wasikie kuhusu Mungu wangu.
I can be preaching in English when they are left behind.
Ninaweza hubiri kwa Kiingereza wakisalia nyuma, lakini siku moja nikikuwa mkubwa nitajua Kibukusu.
But one day, when I grow up, I will know Bukusu. Hallelujah.
Amina.
Just walk around and hug two people or three, give them high five.
Tembea tu hapa na pale, ukumbatie watu wawili, ukawapatie tano ya juu.
If they are outside this tent, allow them to come. Bridget, like the likes of Davis, allow them to come in. All of them to come in.
Kama kunao walio pale nje ya ukumbi huu, walete ndani, waruhusu waje ndani.
Yeah, just welcome somebody with a hug, with a smile,
Karibisha tu mtu na tabasamu na kumbatio
with the sweet words.
na maneno mazuri na matamu.
I can see some good fellowship around.
Ninaona ushirika mzuri ukiendelea.
Just hold the hand of that person.
Hebu shika tu mkono wa huyo mtu, shika tu mkono wa mtu
Just hold the hand of someone and pray with him in a minute.
na uombe pamoja naye kwa dakika moja.
Pray with that person in 1 minute.
Omba na huyo mtu kwa dakika.
Just hold someone's hand and pray with him or her in 1 minute.
Shikilia tu mkono wa mtu, omba pamoja naye kwa dakika moja.
That person can survive because of your prayer this evening.
Huyo mtu anaweza ishi kwa sababu ya ombi lako jioni ya leo.
That person can see tomorrow because of your prayer.
Huyo mtu aweza ona kesho kwa sababu ya ombi lako.
Just pray for that person in 1 minute.
Ombea tu huyo mtu kwa dakika moja.
Make a prophecy over his or her life
Fanya tu unabii juu ya maisha yake.
and declare something over his life.
Na ukiri na kutangaza jambo juu ya maisha yake.
The Bible says you shall decree a thing
Biblia inasema utakiri kitu
and it shall come to be established.
na litatendeka.
And so I want to give you power that everything you are praying for now,
Na kwa hivyo ninataka nikupe nguvu kwamba kila kitu unachokiomba sasa,
the Lord is taking the center stage.
Bwana anachukua ile simamo ya kati katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
We lift our hands up, sir, everybody, and clap to Jesus and celebrate Jesus.
Tunainua mikono yetu juu kila pigie Bwana makofi na umshangilie Bwana.
Hata wale wako kwa sokoni, tuinue mikono zetu tumsherehekee Bwana.
Hata wale mlio yetu juu, msherekee Bwana, msherekee Bwana.
Let us celebrate Jesus. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. There is power in the last day.
Kuna nguvu kwa siku ya mwisho,
And today it is our last day on this ground.
na siku ya leo ni ya mwisho kwenye eneo hili.
Maybe you have been thinking that we shall make this noise here forever.
Huenda unadhani tutafanya kelele hizi kila siku,
But we are here today for the last time.
lakini tuko hapa kwa mara ya mwisho, na baada ya leo
And after today, I will be leaving tomorrow to Kakamega.
nitakuwa naondoka kesho kwenda Kakamega.
The people of Kakamega are waiting for me.
Watu wa Kakamega wananisubiria.
And so before I leave, I have also something for you.
Kabla sijaondoka, pia nina kitu
Because I have a lot for other people in Kenya.
Sababu nina mengi sana kwa watu wengine hapa Kenya.
But before I leave Bukusu land,
Lakini kabla sijaondoka mji wa Bukusu, nina neno kwa sababu yako.
I have a word for you. Because this is the day that we are finalizing.
Kwa sababu hii ndio siku ambayo tunatamatisha.
I know you have waited for the first day.
Ninajua ulisubiri siku ya kwanza.
It was on a Thursday and there was no results.
Ilikuwa siku ya Alhamisi na hakukuwa na matokeo.
Yesterday, Jehovah never reached you.
Jana Bwana hakukufikia.
But I want to promise you one thing, that today it is your day.
Nataka nikuahidi jambo moja. Siku ya leo ni siku yako.
I say today it is your day.
Ninasema siku ya leo ni siku yako.
I say today it is your day.
Ninasema siku ya leo ni siku yako.
You are not going to be the same.
Hautasalia vile.
You are not going to be the same.
Hautasalia vile.
The story is not going to be the same.
Hadithi itasalia vile.
The family is not going to be the same.
Familia itasalia vile.
I say it is not going to be the same.
Ninasema itasalia vile.
We are changing the story.
Tunabadilisha hadithi.
We are changing the story.
Tunabadilisha hadithi.
We are changing the pattern.
Tunabadilisha mtindo.
We are changing the pattern.
Tunabadilisha mtindo.
And there is a new page.
Na kuna chao,
There is a new chapter that you have to start, that you have to begin.
kuna mfano ufunuo mpya ambao unauanza, ambao unaanza leo.
There is a new chapter you must begin.
Kuna mwanzo mpya ambao unauanza.
The Bible says, better the end of a matter, better the end of a matter than its beginning.
Biblia yasema heri mwisho wa jambo, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake.
To me, child of God, even we look at to the end,
Nisikilize mwana wa Mungu, hata tunapotazamia mwisho, mahali ambapo ni mwanzo wako, je, ulianzaje?
is your beginning. How did you start it? People who start wrong.
Kuna watu walianza vibaya.
When you start wrong, you shall end wrong.
Unapoanza vibaya, utamaliza vibaya.
Many people have started, but they have ended wrong.
Watu wengi wameanza na wamemaliza vibaya kwa sababu walianza vibaya.
Because they started wrong. Be to God.
Ashukuriwe Mungu, kwa maana Biblia yasema Yohana 1 na mstari wake wa kwanza, kule mwanzo kulikuweko na neno, na neno ilikuwa ni Mungu, na neno ilikuwa ni Mungu, na ile neno ilikuwa ni Mungu.
For the Bible says in John chapter 1 and verses number 1, in the beginning there was Word, and the Word was with God, and the Word, he was God, and the Word was God. Listen to me.
Nisikilize mimi, nisikilize.
Listen to me. In the beginning there was Word.
Kuanzia mwanzo kulikuweko na neno.
The Bible says, Genesis chapter 1 and verses number 2, in the beginning God.
Biblia inasema Mwanzo 1 mstari wake wa pili, mwanzo Mungu, kule mwanzo Mungu.
In the beginning God. I have seen many people who start without God.
Nimeona watu wengi ambao wanaanza pasipo na Mungu, wanaenda pasipo Mungu kwa safari zao bila Mungu.
They are going without God in their journey without God. But today, today, I came that whatever you do, it is God.
Lakini siku ya leo, siku ya leo nimekuja ili chochote unafanya ni Mungu.
If it is not God, let him be God.
Kama si Mungu, wacha awe Mungu, kwa sababu yeye ni Alfa na pia ni Omega, kwa sababu yeye ndiye mwanzo na pia ni mwisho, kwa sababu yeye ni mwanzo na pia mkamilishaji.
Because he is Alpha and Omega. Because he is the beginning and the end. Because he is the starting and the end. Before you became, he was.
Kabla hujawa alikuwepo.
Before you became, he was.
Kabla hujawa yeye alikuwepo.
I came to tell you, even on our last day, Jehovah Lord has something for you.
Nilikuja nikueleze hata kwa siku yetu ya mwisho, Yehova Bwana ana jambo kwako sababu yako, ana jambo kwa sababu yako.
He has something for you. Don't close up your business and go.
Usifunge biashara yako uende, usichoke uende.
Don't get tired and go. I came with the word.
Nimekuja na neno, sijakuja na maneno, nimekuja na neno, kwa sababu Biblia inasema pale mwanzo kulikuwa na neno, na hilo neno lilikuwa ni Mungu, na hilo neno lilikuwa ni Mungu.
I have not come with words. I have come with the word. Because the Bible says, in the beginning there was word, and the word was with God, and the word was God. Today I carry the word.
Siku ya leo nimebeba neno.
Yesterday I was speaking about the hand of God.
Jana nilikuwa ninanena kuhusu mkono wa Mungu.
Today I want to speak about the word, not the words of men, but the word of God.
Siku ya leo nataka ninene kuhusu neno, sio maneno ya wanadamu, lakini neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu.
The word of God. The word of God. The word of God. Some words, words from men, they are heartbreaking.
Maneno mengine kutoka kwa wanadamu yanavunja moyo.
There are people who are bitter.
Kuna watu wana machungu, kuna watu wako kwa machungu, kuna watu wametoka kanisani, ndoa zao zimevunjika.
There are people who are in pain. There are people who have left the church. Their marriages are broken.
What is the reason?
Sababu nini?
Maneno.
Maneno, maneno.
The words. You have been hearing words.
Umesikiliza maneno, umesikiliza watu.
You have been listening to people. Listen to me, child of God.
Nisikilize mwana wa Mungu,
As you continue listening to the words, I came with the word.
unapoendelea kuyasikiza maneno, nimekuja na neno, nimekuja na neno, nimekuja na neno.
I came with the word. I came with the word. Listen to me. A doctor is a professional.
Nisikilize. Daktari yeye, hiyo ni taaluma yake, aweza kupa neno na linakata tumaini lako.
He can give you a word and it cuts off your hope. I have heard people with the testimony,
Nimeona watu na shuhuda,
or I have heard people say some things
nimeona watu wakisema maneno
that so and so was just well,
ya kwamba fulani alikuwa sawa, lakini akaenda hospitali na akatambulika, akaambiwa na daktari, wewe una saratani, unaugua toka kwa virusi vya ukimwi, unaugua kuhusu pressure.
but he went in a hospital and he was diagnosed and he was told by the doctor, you are suffering from cancer, you are suffering from ukimwi, you are suffering from pressure. And the worst thing they do,
Na jambo kubwa libaya wanalolifanya, wanasema wa
they say, what? Are you still living
bado unaishi
with this condition?
na hali hii.
There are people, as I am speaking now,
Kuna watu ninavyozungumza sasa,
their days have been numbered by a doctor.
siku zao zimehesabiwa na madaktari.
They were given a word that you have almost 3-4 months.
Walipewa neno una siku miezi 4 kuishi,
And so they are living in fear.
na hivyo wanaishi kwa uoga,
They are living trembling.
wanaishi kwa kutetemeka,
They are living without hope.
wanaishi bila tumaini,
They are living without faith.
wanaishi bila imani, na wameketi mahali wakisikiza sauti hii.
And they are sitting somewhere listening to this voice. I came with the word.
Nimekuja na neno, nimeleta neno, nimeleta neno, nimeleta neno.
I brought the word. I brought the word. I brought the word. Listen to me, child of God.
Nisikilize mwana wa Mungu.
The Bible says, as much as people can say things, there is a word from God.
Biblia yasema, muradi watu wanasema maneno, kuna neno toka kwa Mungu, kuna neno litokalo kwa Mungu.
There is a word that cometh from God. I know people have told you a lot.
Najua watu wamekuambia maneno mengi, najua walimu wako wamesema mengi, walimu wako hisabati amesema mengi, hauwezi enda mbali.
I know your teachers have said a lot. Your mathematics teacher said, you will not go far. Your parents said, you are a cow.
Wazazi wako walisema wewe ni ng'ombe, wapo wazazi wako walikuita wewe ni mbwa, majirani zako wamekuita majina, wamekuita majina, wamesema maneno ambayo yamekuvunja vunja, ambayo imeharibu maisha yako.
Your parents called you, you are a dog. Your neighbors have called you names. They have called you names. They have said words that have been breaking you, that have been distorting your life. But listen to me.
Lakini nisikilize, ninasikia sauti, nasikia sauti, sio sauti ya mwanadamu, sio sauti ya liguru, sio sauti ya chifu, sio sauti ya MCA, sio sauti ya mbunge.
I hear the voice. I hear the voice. Not the voice of a man. Not the voice of our guru. Not the voice of the chief. Not the voice of the MCA. Not the voice of the MP. But I can hear the voice.
Ninasikia sauti, sauti iko wazi sana, sauti iko wazi kwamba enendeni, enendeni na uambie watu wa Mayanja, waambie watu wa Mayanja ya kwamba nimekuja ili kuwe na tumaini, irejeshwe na hiyo sauti irejeshwe.
The voice is very clear. The voice is very clear. That go ye, that go ye and tell the people of Mayanja, and tell the people of Mayanja, I have come that their hope can be restored, that their lives can be restored. There is a word that comes from Jehovah, and the word says, though a tree can be cut,
Kuna neno ambalo linakuja toka kwa Yehova, na hilo neno lasema, hebu muti waweza katwa, lakini katikati ya maji huo mti waweza chipuka tena.
the tree can be cut, but at the center of the waters, the tree can sprout up again. I don't know who cut you.
Sijui ni nani alikukata, sijui nani alikukata, sijui nani alifanya upoteze tumaini, sijui nani alifanya ukachoka.
I don't know who cut you short. I don't know who made you lose your hope. I don't know who made you give up. But the Bible says, even if the tree can be cut, there is hope.
Lakini Biblia yasema hata mti ukikatwa, kuna tumaini, kuna tumaini, kuna tumaini, kuna tumaini, kuna tumaini.
There is hope. There is hope. There is hope. There is hope. I came with the voice of hope to give you hope with the word of God.
Nimekuja na mstari wa tumaini, nikupe tumaini na neno la Mungu, kwa sababu kwa pale mwanzo kulikuwa na neno, na hilo neno lilikuwa na Mungu, na neno lilikuwa ni Mungu mwenyewe.
Because in the beginning there was word, and the word was with God, and the word was God. I know, I am aware
Ninajua, mimi ninaelewa,
you are walking with some words.
unatembea na maneno.
People have been telling you a lot.
Watu wamekuambia maneno mengi,
Your children cannot make it.
watoto wako hawawezi faulu, masomo yako hawezi faulu, ndoa yako haiwezi kuwa sawa.
Your academic cannot make it. Your marriage will not be stabilized. I know that.
Ninajua hilo, najua hilo.
I know that. And also you are living under some threats of some people whom we call witchcraft, whom we call witches.
Na pia unaishi chini ya kutishwa, vitisho vya watu fulani ambao tunawaita wachawi, tunawaita wachawi, wengine ni waganga, wengine wanakimbia uchi.
Others are wizards. Others, they run naked. Listen to me. You are walking, but you are frightened.
Nisikilize, unatembea lakini umeogopa, unatembea kwa uoga, unatembea bila tumaini kwa sababu ya neno.
You are walking in fear. You are walking without hope because of a word. Your marriage is breaking because of a word.
Ndoa yako yavunjika kwa sababu ya neno.
You are out of the church because of the words.
Uko nje ya kanisa kwa sababu ya neno.
You are quitting ministry because you heard a word.
Unaondoa kwa huduma kwa sababu ulisikia neno.
Listen to me.
Nisikilize, kabla hayo maneno yaje, Yesu alikuwepo pale mwanzo.
Before those words came, Jesus was there. In the beginning, in the beginning, there was Word, and the Word was with God, and God, and the Word, and the Word was God.
Pale mwanzo kulikuwa na neno, na hilo neno lilikuwa na Mungu, na Mungu, na neno lilikuwa ni Mungu.
I brought the Word.
Nilileta neno, nalileta Mungu.
I brought God. The Word of God, when it comes, it's like a flowing river.
Neno la Mungu linapokuja ni kama mto nini utiririkao.
Ah, you are not getting me, child of God.
Wewe hunipati mwana wa Mungu.
The Word of God
Neno la Mungu
comes like a flowing river.
linakuja kama mto uteremkao.
It is upon you
Hii ni juu yako
to make your own tap
kufanya mfereji wako
so that you can be draining water from there.
ili uwe unapata maji toka pale.
Listen to me.
Nisikilize, unaweza imba tenzi zote, waweza imba nyimbo zote.
You can sing all hymns. You can sing all songs. Usinipite Mwokozi, unisikie Bwana, unapozuru wengine, usinipite.
Unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Hata ukiimba hizo tenzi without making your own tap,
Pasipo kufanya mfereji wako, kuna neno kwako, kuna neno kwa sababu yangu.
that there is a word for me, that there is a word for me. I hear the word of God.
Nasikia neno la Mungu, nasikia sauti ya Bwana, nasikia sauti ya Bwana.
I hear the voice of the Lord. I hear the voice of the Lord. That tell my people that before their problem started, I was present.
Ambia watu wangu, kabla matatizo yao kuanza, nilikuwepo.
Before the ancient of the days, I was present.
Kabla mwanzo wa masiku nilikuwepo.
Before your challenges became, I was already there.
Kabla changamoto hazijawa nilikuwepo tayari.
Listen to me. The book of John, it is taking us back before Genesis 1.
Nisikilize, kitabu cha Yohana inaturudisha kabla Mwanzo 1, sababu Mwanzo 1 inatuambia pale mwanzo Mungu akaumba.
Because Genesis 1 tells us that in the beginning, God created. But listen to me.
Lakini nisikilize, kabla hajaanza kuumba alikuwepo.
Before he started creating, he was there. You are not getting me.
Wewe hunipati.
The Bible says in Genesis that in the beginning, God created.
Biblia inasema mwanzo, pale mwanzo ni Mungu akaumba.
He did not create from nothing.
Hakuumba kutoka kwa bure,
He created because he was already existing.
aliumba kwa sababu tayari alikuwepo.
And that is where John chapter 1 is taking us.
Na hapo ndipo Yohana 1 inatupeleka kwamba mwanzo kulikuwepo na neno.
That in the beginning, there was Word. Listen to me.
Nisikilize, uwe makinifu wakati neno linanenwa.
Be very keen. When a word is uttered, when somebody says something about you, listen to me.
Mtu anaposema neno juu yako, nisikilize, uwe makini wakati maneno mengine yanaachiliwa.
Be very keen. When some words are being released, don't just remain silent.
Usisalie tu umenyamaza.
In the battle of words, you can counter with words.
Katika vita vya maneno unaweza kumbana na neno.
I know that I'm speaking to a person who has been walking under some words, under some reports of men.
Ninajua nazungumza na mtu ambaye amekuwa akitembea chini ya maneno, chini ya matamshi ya watu.
I ask you today, whose report are you believing?
Ninakuuliza leo, unatembea kwa ripoti ya nani?
Whose report are you believing?
Unatembea kwa ripoti ya nani?
Whose report are you believing?
Unatembea ndani ya ripoti ya nani?
Whose report are you believing?
Unaamini ripoti ya nani?
I know you have been believing in the report.
Najua umeamini ripoti, ripoti ya daktari.
A report of a doctor. A doctor is limited.
Daktari amepimwa, daktari ana viwango, daktari ana viwango.
A doctor is limited. A doctor is limited. Listen to me. But the word of God is not limited.
Nisikilize, lakini neno la Mungu halijapimiwa, kwa sababu neno la Mungu halikungoja ule uumbaji, halikungoja uumbaji, lilikuwepo tayari.
Because the word of God never waited for the creation. It never waited for creation. It was already existing. And so it is boundless.
Kwa hivyo halina mipaka, halizuiliki.
And so it is limitless. That is the word of God.
Hilo ndilo neno la Mungu.
And I brought you the word.
Nimekuletea neno, nimekuletea neno.
I brought you the word. When the word of God comes, three things for you.
Wakati neno la Mungu huja, maneno matatu kwa sababu yako, maneno matatu kwa sababu yako.
Three things for you today. When the word of God comes, the word of God comes with the power.
Neno la Mungu Lijapo, neno la Mungu lija na nguvu.
The word of God comes with the power.
Neno la Mungu huja na nguvu.
The Bible says, and even the weak, they shall say, we are strong.
Biblia yasema na hata wanyonge watasema tuna nguvu.
That is the word.
Hilo ni neno.
And even those who are fainting and they wait upon the word, they shall be renewed.
Na hata wale wanaozimia na wanamsubiria Bwana watauishwa.
That is the word.
Hilo ni neno.
It gives you power.
Linakupa nguvu, linakupa uweza hadi unasema mimi ni zaidi ya mshindi.
It gives you strength until you say, I am more than a conqueror. It is the word of God.
Ni neno la Mungu.
From this crusade, because of the word of God, you are more than a conqueror.
Kwa mkutano wa hadhara, kwa sababu ya neno la Mungu, wewe ni zaidi ya mshindi.
You are an overcomer.
Wewe ni mshindi.
You are an overcomer.
Wewe ni mshindi.
You are an overcomer.
Wewe ni mshindi.
The word of God gives us power to overcome.
Neno la Mungu linatupea nguvu ya kushinda.
Talk about any challenge.
Zungumzia changamoto yoyote, zungumzia matatizo yote, zungumzia changamoto yako.
Speak about your problem. Speak about your challenge. When the word is hard, when the word comes, it comes with power.
Wakati neno linasikika, neno likija linakuja na nguvu.
The Bible says, 2 Corinthians chapter 10, verse chapter 12, from verses 9, that my grace is made sufficient in your weaknesses.
Biblia yasema Wakorintho wa pili sura yake ya 10, sura ya 12 kuanzia mstari wa 9, ya kwamba neema yangu imethibitishwa kwa unyonge wako.
I know you are weak.
Ninajua una unyonge, najua una unyonge, lakini neno la Mungu linasema kwa unyonge wako, kwa unyonge wako, neno la Mungu linakuja na neema, na neema inakuthibitisha kwa unyonge wako.
I know you have weaknesses. But the word of God, it says, in your weaknesses, in your weaknesses, the word of the Lord comes with the grace. And the grace is made sufficient in your weaknesses. I know you are weak in one area, in one side of your life, you have some weaknesses.
Najua una unyonge kwa njia moja, kwa upande moja maisha yako una unyonge fulani, na watu wengi
And many people have been riding on your weaknesses,
wameguamilia juu ya unyonge wako, wamesherehekea unyonge wako.
have been celebrating on your weakness. But listen to me. I bring you the word that in your weakness, grace of God is made sufficient and strengthens you when you are strong, you are weak.
Nisikilize, ninakuletea neno kwa unyonge wako. Neno ya Mungu imethibitishwa na inakutia nguvu wakati umeishiwa, wakati umedhoofika, wakati wako wa majanga, neema ya Mungu huja chini, inakutia nguvu.
When you are weak, in your time of help, the grace of God comes down and strengthens you. Pastor, I cannot pray.
Mchungaji, siwezi omba.
Pastor, I cannot do it.
Mchungaji, siwezi faulu.
Pastor, I cannot try.
Mchungaji, siwezi jaribu.
I have tried, I failed.
Nimejaribu, nimeshindwa.
Listen to me.
Nisikilize, wakati neema huja, neno la Mungu limetiwa na kitu kinaitwa neema.
When the grace comes, the word of God is packaged with something called grace. When grace comes, even the weak becomes stronger.
Wakati neema huja, hata wanyonge wanatiwa nguvu.
It comes a time in Samaria, the Bible says there were four men, and the men were lepers.
Linakuja majira kule Samaria, Biblia yasema kulikuwa wanaume wane na wale walikuwa wenye ukoma.
Listen to me, child of God.
Nisikilize mwana wa Mungu, wakati neno likuja juu yao, tukiketi hapa au tuende, bado tutakufa.
When the word came over them, whether we stay here or whether we go, we shall die. And they decided to go.
Na wakaamua kwenda, lakini kwa sababu ya neema, walipoanza kutembea, Biblia yasema walikuwa wenye ukoma.
But for the reason of grace, when they started walking, the Bible says they were lepers. People with leprosy.
Watu wenye ukoma
They are people without shape.
ni watu ambao hawana umbo.
But listen to me, child of God.
Lakini nisikize mwana wa Mungu, wakati neno lilikuja na imani ikafanyika, watu wakaanza kutembea, wakaanza kutembea.
When the word came and faith was developed, the guy started walking. The guy started walking. Let us just go.
Hebu twende tu, hata tukiketi hapa tutakufa kwa njaa, tukienda watatuua, wacha tukufe tukijaribu.
Whether we stay here, we shall die. If we go, they will kill us. Let us die trying. And they started walking in their weaknesses.
Wakaanza kutembea kwa unyonge wao, neema ikaja, neema ikaja, neema ikaja.
The grace came. The grace came. The grace came. When the grace came, listen to me.
Wakati neema ilikuja, nisikilize, Biblia yasema jeshi la Syria wakasikia jeshi la Bwana, na wakasema Waisraeli wanakuja na majeshi mengine.
The Bible says the army of the Syrians, they had an army of the Lord. And they said, the Israelites are coming with other armies. And so they started running.
Wakaanza kukimbia.
But remember, they were only four.
Lakini kulikumbuka ni watu wanne tu, Tu ni watu wanne.
They were only four. When grace comes, even the weak, they receive strength.
Wakati neema huja, hadi wanyonge wanapokea nguvu.
I came to you today, regardless of your weakness, regardless of your challenge, receive grace.
Nimekuja kwako leo, licha ya unyonge wako, licha ya unyonge wako, nisikilize, ninajua biashara yako ni kama inadidimia, unahisi kufunga, unahisi kutoroka, lakini nisikilize, wakati neema inakuja, hadi wale wa kuzuilia, hadi wale wa kupinga wanaogopa kwa sababu ya neema.
I know your business seems to be falling down. You feel like closing down. You feel like running away. But listen to me. When grace comes, even the opposers, even the opposers, they become afraid because of grace. I have never seen a man under grace being despised.
Sijawahi ona mtu chini ya neema akidharauliwa.
Nobody will despise you for the reason of grace.
Hakuna mtu atakudharau kwa sababu ya neema.
The grace that we carry, you are not going to be ignored.
Neema tunayoibeba, hautapuuzwa.
I came with the word because it existed before you became.
Nimekuja na neno kwa sababu lilikuwepo kabla hujawa.
Number two.
Jambo la pili, jambo la pili, neno la Mungu linakuja kurekebisha, kuja kurekebisha ambacho kiliharibika.
Number two. The word of God comes to rectify. Comes to rectify what was wrong. I know you are walking, but things are very wrong.
Najua unatembea, lakini vitu haviko sawa, vitu haziko sawa.
Things are not right. Listen to me, child of God.
Nisikize mwana wa Mungu, wakati neno huja linakuja kubadilisha, linakuja kubadilisha chochote ambacho kilikuwa kibaya, chochote kiliharibika.
When the word cometh, it comes to change. It comes to change. Whatsoever was bad, whatsoever was wrong, when the word comes, it comes to change.
Neno lijapo linakuja kubadilisha.
Listen to me.
Nisikilize, najua unasema mimi yangu yameisha.
I know you are saying, mine is over. Listen to me.
Nisikilize, kwa matanga yetu kuna wimbo ambao sisi huimba kwamba imeisha.
In our funerals, there is a common song we sing that Luwere. I know people are singing, or people are saying, it is over.
Najua watu wanaimba au watu wanasema imeisha, imeisha.
It is over. Listen to me, child of God.
Nisikilize mwana wa Mungu, haijakamilika bado.
It is not over. Christ died for you.
Kristo alikufa kwa sababu yako, haijaisha, haijaisha kwako wewe.
It is not over with you. It is not over with you. The word of the Lord has come to rectify everything that was wrong.
Neno la Mungu limekuja kurekebisha kila kitu ambacho hakikukuwa sawa.
Hallelujah.
Amina, amina.
Hallelujah. You are walking in errors,
Unatembea katika nyakati,
in error, in mistakes,
katika makosa,
and you feel my life is over.
na unahisi maisha yangu yameisha.
Listen to me.
Nisikilize, wakati mmoja uliokoka,
You were once saved, but you backslided,
lakini ukarudi nyuma na unasema nilitoka tu kanisani, lakini sijamwacha Mungu.
and you are saying, I just left the church, but I have not left God. Listen to me, child of God.
Nisikilize mwana wa Mungu,
I came for so that we can erase the errors.
nimekuja ili tufute makosa.
We can amend the mistakes.
Tunaweza tengeneza hayo makosa, tunaweza rekebisha makosa.
We can rectify the mistakes. I know you are there and you are saying, I'm just a prostitute.
Najua uko pale na unasema mimi ni kahaba tu, watu hawanijui, watu wananijua kwamba mimi ni kahaba, lakini nimekuja leo nikueleze kwamba neno la Mungu laweza rekebisha.
People don't know me. People know me that I am a prostitute. But I came today to tell you that the word of God can rectify from a prostitute, from a prostitute to a holy nation.
Kwa hivyo makahaba, kutoka kwa kahaba hadi kwa taifa takatifu.
Wait until I tell you the story of Rahab.
Subiri hadi nikwambie hadithi ya Rahabu.
Rahab was a prostitute, but because of the messengers of God, when she received the messengers, we are told she became the granny of Jesus Christ.
Rahabu alikuwa ni kahaba, lakini kwa sababu ya wajumbe wa Mungu, wakati walipokea wajumbe, tunaambiwa akafanyika nyanya ya Yesu Kristo.
Listen to me.
Nisikilize, watu wanaweza kujua kwa njia nyingine, lakini neno likija linabadilisha, linaumba upya, linaumba tena, linaanzisha upya.
People can be knowing you different, but when the word comes, it rectifies, it transforms, it creates afresh, it starts afresh. You can start again.
Unaweza anza tena, waweza anza tena, waweza anza tena.
You can start again. You can start again. At the thunder of my voice, as I bring the word, you can start again.
Na sauti yangu ninapoleta neno, unaweza anza tena, kwa sababu yaweza anza tena.
For it can start again. Hallelujah.
Amina, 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 amina.
Hallelujah. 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 You can start up again.
Waweza anza tena, waweza anza upya, waweza anza upya, kwa sababu neno lafanya utofauti, huleta utofauti na ndani ya moyo wako.
You can start afresh. You can start afresh. Because the word can make a change. Brings change in your heart. There are people who are walking while they condemn themselves
Kuna watu Ambao wanatembea wakijilaumu, wakijihukumu kwa sababu ya dhambi zao za juzi.
because of their previous sins. Listen to me. The Bible says, do not remember the former things.
Nisikilize, Biblia yasema usikumbuke vitu vya kale, usikumbuke vitu vya kale.
Do not remember the former things. The word of God, it is bringing you newness, new hope, new beginning.
Neno la Mungu linakupatia upya, tumaini mpya, mwanzo mpya.
That is the word of God.
Hilo ni neno la Mungu.
And let me shock you.
Wacha nikushtue, neno la Mungu linapokuja na linaumba upya, hata waliopuuzwa, hata waliokataliwa.
The word of God, when it comes and it transforms, even the ignored, even the rejected. The Bible says the rejected corner, the rejected stone,
Biblia yasema zile jiwe lililokataliwa, jiwe lililokataliwa kwa waashi lilifanyika jiwe kuu la pembeni.
the stone that was rejected by the builders, it finally becomes the chief cornerstone. Are you rejected?
Je, umekataliwa?
Listen to the word of God.
Nisikilize sauti ya Bwana.
I came to tell you, even if you are rejected, you can become the chief cornerstone of that family.
Nimekuja nikwambie, hata ukikataliwa unaweza fanyika jiwe kuu la pembeni la hiyo jamii.
Aha.
Aha.
They reject the stone that the builders rejected.
Jiwe ambalo lilikataliwa na wahashi.
Listen to me. The Bible says in Isaiah 53
Sikiliza Biblia yasema, Isaia 53, ya kwamba alidharauliwa, yeye alikataliwa,
that he was despised. He was rejected. He was rejected by men.
yeye alikataliwa na wanadamu.
And even in John somewhere he says,
Na hata Yohana mahali anasema
for those whom he came for,
kwa wale aliowakwajia
they never received him.
hawakumpokea, walimkataa.
They rejected him. But as many as who received him,
Lakini wengi waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika wana.
he gave them the right to become the sons. There is a difference between a child and a son.
Kuna utofauti kati ya mwana na mtoto.
A child is given a fruit.
Mtoto anapewa tunda, mtoto anapewa zawadi, lakini mwana anapewa urithi.
A child is given a gift. But a son is given inheritance. If you become a son, inheritance
Ukifanyika mwana, urithi, urithi ni sehemu yako.
is your portion. Listen to me, child of God.
Nisikilize mwana wa Mungu, ninazungumza neno, ninazungumza neno.
I am speaking the word. I am speaking the word. When the word comes in your life, it manifests what we call life.
Wakati neno uja ndani ya maisha yako, linajitokeza kile linaitwa maisha.
Men can speak words and they break you.
Wanadamu waweza nena maneno na wanakuvunja.
There are people, they have died spiritually.
Kuna watu wamekufa kiroho,
Their marriages have, people are enduring divorce.
kuna ndoa watu wanapitia talaka.
The reason is not witchcraft.
Sababu sio uchawi, sababu ni maneno.
The reason is words. Someone came and whispered,
Mtu alikuja akakunongonezea
and he said you cannot make it.
akasema huwezi faulu,
But before you can give up on that, listen to me, child of God.
lakini kabla hujachoka kwa sababu ya hilo, nisikilize mwana wa Mungu, neno la Mungu linaweza kupatia maisha, linaweza kukusanya tena, linaweza kufanya uanze upya, anaweza kuumba tena.
The word of God can still give you life, can still bring you together, can make you start afresh. He can still make you again. I say it can still make you again.
Nasema laweza kufanya upya, linaweza kuumba tena.
It can still make you again. Do not give up.
Usikate tamaa, kwa sababu neno la Mungu lilikuwepo na pale mwanzo, kabla hujazaliwa neno la Mungu lilikuwepo.
For the word of God, it was there in the beginning. Before you were born, the word of God was there. And even the Bible says, before I was formed in my mother's womb, God knew me.
Hata Biblia yasema, hata kabla sijaumbwa ndani ya tumbo la mamangu, Mungu alinijua, na sasa alinijua.
And now that he knew me, he had a word for me.
Alikuwa na neno kwa sababu yangu.
The word I came with for you today, it is the word of hope.
Neno ambalo nimekuletea leo ni neno la tumaini.
Do not give up. You can start afresh because your hope was buried.
Usichoke, bado unaweza anza tena, kwa sababu tumaini lako lilizikwa, lakini kwa neno la Mungu linaweza fufuka, waweza fufuka.
But at the word of God, you can resurrect. You can resurrect. There is resurrection in the word of God.
Kuna ufufuo kwa neno la Mungu, kuna urekebisho kwa neno la Mungu, kuna mwanzo mpya kwa neno la Mungu.
There is transformation in the word of God. There is new beginning in the word of God. I say there is restoration in the word of God.
Nasema kuna urejesho kwa neno la Mungu.
The Bible says in Joel chapter 2, verses number 28.
Biblia inasema kwa Yohana 2 sura yake 28.
Listen to me, child of God.
Nisikilize mwana wa Mungu.
Verses 25.
Mstari wake 25.
That in the years that the locust has eaten, by the word of God, it can be restored.
Pale kwa miaka ambayo nzige ilikula, kwa neno la Mungu inaweza regeshwa.
It can be restored.
Yaweza regeshwa.
I don't know what the enemy took where from you.
Sijui adui alisema nini juu ya maisha yako.
I don't know what the enemy took from your life, from your family.
Sijui kile adui alichukua kutoka kwa maisha yako, kutoka kwa jamii yako, lakini kwa neno la Mungu nimekuja nikwambie, yaweza rudi tena, inaregeshwa, yaregeshwa.
But by the word of God, I came to tell you, it can come back again. It is being restored. It is being restored. I see restoration.
Naona uregesho, naona familia zikiregeshwa, naona ndoa zikiregeshwa, naona heshima, naona heshima, naona ufanisi ikiregeshwa.
I see families being restored. I see marriages being restored. I see honor. I see respect. I see success being restored. One thing for you to do,
Jambo moja wewe kufanya,
accept the word of God.
kubali neno la Mungu.
A singer sang and said,
Vile waimbaji wameimba na kusema,
achilia, achilia, achilia nikupatie. Achilia. Ninakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako, nakubaliana,
nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana,
nakubaliana, nitasimama, nakubaliana, nitasimama, nakubaliana, nitasimama,
nitasimama kwa neno lako Bwana.
ni neno lako tu la kutumaini, ni neno lako tu halibadiliki, umeliinua juu ya jina lako, neno halikurudi bure, neno la kinywa chako, neno acha nilishikilie, nilitumaini nikikungoja Bwana, acha nilishikilie,
nilitumaini nikikungoja Bwana, kila ulilosema ni kweli, likikawia ni kweli,
hata ahadi zako kwangu ni kweli, hata zikikawia ni kweli, kila ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli, ahadi zako kwangu ni kweli, hata zikikawia nakubaliana,
Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana,
nitasimama, nakubaliana,
nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana.
nitasimama, Sikia. Shetani amenipa ripoti yake, sikubaliani. Shetani amenipa ripoti yake, sikubaliani. Daktari amenipa ripoti yake, sikubaliani. Majirani wamenipa ripoti zao, sikubaliani. Maana mbele za Mungu ninafaa, tena mimi ni wa maana, maana Kwangu ni kweli, hata zikikawia nakubaliana,
Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana kwa neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana.
nitasimama. Nataka tusonge hapa sasa. Nakubaliana, nataka tusonge wote. Nitasimama, nakubaliana. Weka mikono juu, mwabudu Yesu. Songeni karibu, nataka tuombe. Kama uko kule sokoni ungependa tuombe na wewe njoo. Wewe usizunguke zunguke chini ye, ukiuliza watu wanasema nini. Usizunguke zunguke chini ye, ukiuliza watu wanasema nini. Panda juu juu, uliza Mungu anasema nini. Panda juu juu, muulize Mungu anasema nini juu yako.
Ukiuliza watu wanasema, usizunguke zunguke chini ye, ukiuliza watu wanasema nini?
Wewe ndugu yangu,
Panda juu juu, ulize Mungu anasema nini? Panda juu juu, ulize Mungu anasema nini yako.
usizunguke zunguke chini ye, ukiuliza watu wanasema nini. Usizunguke zunguke chini ye, ukiuliza watu wanasema nini. Panda juu juu, uliza Mungu anasema nini. Panda juu juu, muulize Mungu anasema nini juu yako.
Usizunguke zunguke chini ye, ukiuliza watu wanasema.
Mama yangu,
Usizunguke zunguke chini ye, ukiuliza watu wanasema nini? Panda juu juu, ulize Mungu anasema nini?
oh,
Panda juu juu, ulize Mungu anasema nini?
wewe usizunguke,
Zunguke zunguke chini ye, ukiuliza watu wanasema nini?
wewe ndugu yangu,
Usizunguke zunguke chini ye, ukiuliza watu wanasema nini? Panda juu juu, ulize Mungu anasema nini? Panda juu juu, ulize Mungu anasema nini juu yako.
weka mikono yako juu kwa Yesu. Worship, worship, worship. Hata wamama wa biashara, inua mikono juu tumwabudu Mungu. Wewe acha kuangalia mambo wanadamu wanasema. Jirani anaweza kuambia neno ukatoka kwa ndoa. Ndugu yako wa kuzaliwa anaweza kuambia maneno mukapigane mukauana. Achana na maneno ya wanadamu. Tazama kwa Yesu, tazama Yesu. Chini kuna magonjwa, chini kuna virusi, chini kuna masengenyo, chini kuna fitina, chini kuna mauti, chini kuna masononeko, chini kuna huzuni. Wewe tazama Baba, usizunguke zunguke chini, ukiuliza watu wanasema nini. Usizunguke zunguke chini, ukiuliza watu wanasema nini. Panda juu juu, muulize Mungu anasema nini. Panda juu juu, muulize Mungu anasema nini juu yako.
Usizunguke zunguke chini ye, ukiuliza watu wanasema nini?
Baba yangu,
Usizunguke zunguke chini ye, ukiuliza watu wanasema nini? Panda juu juu, ulize Mungu anasema nini?
fanya nini wewe?
Panda juu juu, ulize Mungu Nini?
Mama, mama.
Panda juu juu, muulize Mungu anasema nini juu yako.
Lift up your hands to God.
Mwinulie Bwana mikono yako.
You are there and you want us to pray together.
Uko mahali pale ungependa tuombe pamoja.
Maybe you are far away.
Huenda uko pale ng'ambo.
You want us to pray with you to your business.
Unataka tuombe na biashara yako.
You want us to pray for your family.
Unataka tuombe kwa sababu ya jamii.
You want us to pray to your children.
Wataka tuombee watoto wako.
You want us to pray for your marriage.
Wataka tuombee ndoa yako.
You just come running.
Tembea tu, kimbia uje.
We do not have any more time.
Hatuna muda mwingine tena.
We do not have more time.
Hatuna muda mwingine.
We are here in less than 20 minutes.
Tuko hapa chini ya dakika 20.
And so I want to welcome you here that you can come.
Ninataka nikukaribishe mahali hapa ili uweze kuja tuombe pamoja.
We pray together. The word of the Lord is here to give you power, to give you strength, to give you new beginning, to help in time of need.
Neno la Mungu liko mahali hapa kukupatia nguvu, kukupatia uweza, kupatia mwanzo mpya, kukusaidia wakati wa hitaji, wakati vitu haviko sawa.
When things are not right, let the word of God be there for you.
Wacha neno la Mungu liwepo kwa sababu yako.
I want you to come.
Nataka uje,
And even if you are here with us, just lift up your hands.
hata kama uko hapa pamoja nasi, inua tu mkono wako juu.
And I want us to pray.
Ninataka tuombe.
I know my Lord is working.
Mimi najua Bwana anatenda kazi.
I serve the Lord who is working here.
Ninatumikia Mungu anayetenda kazi mahali hapa.
I can see already he has started working.
Naweza ona tayari ameanza kutenda.
I can see he has already started working.
Tayari ameanza kutenda.
Everyone with your eyes closed and with your hands lifted up, I want you to see the hand of God moving over you.
Kila moja macho yake yakiwa yamefungwa na mikono yako ikiwa imeinuliwa. Nataka uone mkono wa Mungu ukitembea juu yako.
And the scriptures are starting to manifest in your life.
Na mistari inaanza kujitukuza kwa maisha yako.
And whatsoever has not been happening in every part of your life, every situation that has been taking place,
Na chochote ambacho kimekuwa hakifanyiki katika sehemu ya maisha yako, kila hali ambayo imekuwa ikitokea kwa maisha yako, ninaweza kuona ukamilishaji wa neno la Mungu.
I can see the fulfillment of the word of God. I can see the fulfillment of the word of God.
Ninaweza kuona utimilifu wa neno la Mungu.
Now, in the name of Jesus Christ, to every lifted hand, Lord, I pray that you honor your word more than your name.
Sasa kwa jina la Yesu, kwa kila mikono iliyoinuliwa, Bwana ninaomba kwamba ukaheshimu neno lako kwa jina lako, zaidi ya neno la jina lako.
More than your name. You honor your word more than your name.
Unaheshimu neno lako zaidi ya jina lako.
And now, Jehovah Lord, may you honor your word.
Na Bwana Mungu, ukaheshimu neno lako.
When you say you shall restore, I know you can restore whoever that is here and their hope was lost.
Wakati unasema unarejesha, najua unaweza rejesha. Yeyote aliye mahali hapa na tumaini lilipotea, ninakiri na kutangaza, wacha neno la urejesho likaajilie maisha yao, likajitukuze juu ya maisha yao, likajitukuze juu ya maisha yao.
I declare and declare, let your word of restoration come upon their life, manifest over their life, manifest over their life. I can see people being restored.
Ninaona watu wakiregeshwa, naona ndoa zikiregeshwa kwa jina la Yesu.
I can see marriages being restored. In the name of Jesus, the broken families, restoration is coming.
Familia zilizovunjika, urejesho unakuja.
Restoration is now.
Urejesho ni sasa.
Restoration is happening.
Urejesho unafanyika.
Restoration is happening.
Urejesho unafanyika kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, you are giving up.
Unachoka, biashara zinaanza.
Newness is starting. God is doing a new thing.
Bwana anatenda jambo jipya.
God is doing a new thing.
Bwana anatenda jambo jipya.
God is doing a new thing.
Anatenda jambo jipya.
God is doing a new thing.
Anatenda jambo jipya Bwana.
Now a new thing.
Sasa jambo jipya.
Receive your restoration.
Pokea urejesho wako.
People are being transformed.
Watu wanaofanywa upya.
People are being healed.
Watu wanajengwa.
People are being healed.
Watu wanaponywa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. By the word of the Lord.
Kwa neno la Bwana.
The Bible says, by your stripes, your people are healed.
Biblia yasema, kwa mapigo yako watu wako wamepona.
And now I stand on this word.
Sasa ninatangaza, simama kwa neno hili.
Anyone in our midst who is his sick, I minister healing.
Kati yote kati yetu ambaye ni mgonjwa, ninatangaza uponyaji.
I minister healing.
Nashughulikia uponyaji.
I minister healing.
Natangaza uponyaji.
I minister healing.
Natangaza uponyaji.
That is your word.
Hilo ni neno lako.
That is your word.
Hilo ni neno lako.
There are people who have been going through pain, who have been struggling.
Kuna watu ambao wamepitia machungu, ambao wameng'ang'ana, lakini Biblia yasema Yesu msalabani alisema yamekwisha.
But the Bible says, Jesus at the cross, he said, it is finished. Your problems, it is finished.
Matatizo yako yamekwisha.
Your sickness, it is Finished.
Magonjwa yako Yamekwisha.
Premature death in your families, it is finished.
Kifo cha mapema kwa jamii yako kimekwisha.
It is the word of God.
Ni neno la Mungu, limekwisha.
It is finished. The pain, it is finished.
Mauchungu yamekwisha.
The regret, it is finished.
Ile majuto imekwisha.
The pain, the struggle, the struggle, the tears, it is finished.
Machungu, mang'ang'ano, kung'ang'ana, machozi imekwisha, imekwisha, imekwisha.
It is finished. It is finished. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea neema, pokea upendo, pokea furaha, pokea amani, pokea amani, pokea furaha, pokea uweza, pokea nguvu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive the grace. Receive the joy. Receive the joy. Receive the peace. Receive the peace. Receive the joy. Receive the strength. Receive the power. In the name of Jesus. Father, we stand on this altar and we are praying for the land of Mayanja.
Baba, tunasimama kwenye dhabahu hili na tunaombea muji wa Mayanja, tunaombea biashara za Mayanja,
We are praying for the businesses of Mayanja. We are praying for the marriages in Mayanja.
tunaombea ndoa za Mayanja, tunaombea watu wa Mayanja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
We are praying for the people of Mayanja. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I want us to do something prophetic.
Ninataka tufanye kitu cha kinabii.
All missioners, or if you are on this land, just want you, if you can kneel, it is okay.
Wamishonari wote, kama uko kwa mji huu, kama unaweza piga magoti ni sawa, kama unaweza guza ardhi.
If you can just touch the ground. I want us to pray for this land.
Ninataka tuombee mji huu
That whatsoever that has been not happening.
ya kwamba chochote ambacho kimekuwa hakifanyiki, na Biblia inasema chochote ambacho Baba yetu wa mbinguni hajapanda king'olewe.
And the Bible says, whatsoever our Father in heaven has not planted to be uprooted. I want you to decree and declare that every plant that was planted in Mayanja that is ungodly, may Jehovah Lord uproot.
Ninataka ukiri na kutangaza kwamba kila pando ambalo lilipandwa Mayanja ambalo si la Mungu, Bwana Mungu akaling'oe.
May Jehovah Lord uproot.
Jehova Mungu akaling'oe.
May Jehovah Lord uproot.
Jehova Mungu akaling'oe.
We are uprooting the foundations of our forefathers that are ungodly.
Tunang'oa kila misingi ya mababu zetu ambao si ya kiungu.
We pray for the land.
Tunaombea muji, tunaotusikie, sikia sauti ya Bwana.
Hear us. Hear the voice of the Lord. Hear the word of the Lord.
Ye ardhi, sikia sauti ya Bwana.
The land of Mayanja, be healed.
Ardhi ya Mayanja upone, pona, regeshwa, regeshwa.
Be healed. Be restored. Be restored. Whatever was done against you, be restored.
Chochote kilichofanywa juu yako kiregeshwe, kiwishwe tena.
Be restored. We are praying for the land of Bungoma, for the land of Mayanja, be healed.
Tunaomba kwa sababu ya ardhi ya Bungoma, kwa ardhi ya Mayanja ipone.
You are not going to produce.
Wewe hautaenda kuzaa, hautaenda.
You are not going. Makatala pakato seketalapa.
We bless your name, Jesus.
Leprekato zeketelebeke.
Likatatayantalalabo lebrahandelelebo shakatalama zikayatalalabo.
Rekatala makato zata. Rakatayadaba. We are not going to experience barrenness to our families.
Hatutashuhudia utasa kwa familia zetu, hatutashuhudia kukuavya kwa familia zetu, kwa watu mabinti wetu hawataenda kupoteza ujauzito kwa jina la Yesu.
We are not going to experience miscarriages in our families. Our young ladies are not going to miscarry. In the name of Jesus, we are praying for the land.
Tunazungumzia ardhi, hatutaenda kuzika vijana wadogo na mabinti wadogo, hawatakufa vifo vya mapema.
We are not going to bury young men and women. They are not going to die prematurely. We are praying for the land.
Tunaombea ardhi, hakuna vifo vya mapema, hakuna vifo vya mapema, hakuna vifo vya mapema.
No premature death. No premature death. No premature death. Our destiny are in your hands.
Hatima zetu ziko mikononi mwako, utalinda hatima zetu kwa jina la Yesu.
You shall protect our destiny in the name of Jesus. We are standing against the bloodshed.
Tunasimama kinyume umwagikaji wa damu, tunasimama kinyume kujinyonga.
We are standing against suicide. People will not commit suicide.
Watu hawatajinyonga, watu hawataenda kujitupa mitoni.
People are not going to throw themselves in rivers. We are praying for those families.
Tunaomba kwa hizo familia ambazo zimekuwa zikizika watu kila mwaka, ya kwamba mwezi fulani, wakati fulani lazima wazike.
They have been burying people every year. That in a certain month, in a certain season, they must bury. We are bringing it to a stop. We are bringing it to a stop.
Tunakatamatisha, tunamaliza, tunamaliza, tunamaliza kwa jina la Yesu.
We are bringing it to a stop. We are bringing it to a stop. In the name of Jesus. No more death.
Hakuna vifo tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. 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 Be standing on your feet.
Simama kwa miguu yako
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
God, in the name of Jesus,
Baba, kwa jina la Yesu,
let the land receive healing.
wacha muji ukapokee uponyaji, muji ukapokee matunda yake,
Let the land receive its fruitfulness. Let the land be productive.
ardhi ikazae, biashara zikanawiri, kukawe na magorofa zaidi,
Let businesses grow. Let us have more flats. Let us have more business merchants.
kukawe na wale wakuu wa biashara wengi, kukawe na wawekezaji wengi.
Let us have more investors. Let Mayanja grow economically.
Wacha Mayanja ikakue kifedha,
Let the families in Mayanja grow economically.
familia hapa Mayanja zikakue kifedha kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Let young men and young women,
Vijana na mabinti na wasichana wakaende shuleni na wakaweze kufuzu.
let them go to school and let them graduate. Let us have graduates
Tukawe na wale walio hapa Mayanja.
from the land of Mayanja. Father, we are praying.
Bwana, tunaomba unainua viongozi mahali hapa, viongozi wa kitaifa, viongozi wa kikaunti, viongozi wa maeneo kwa jina la Yesu.
You are raising leaders from this place. Leaders, national leaders, county leaders, area leaders. In the name of Jesus. Thank you because you are healing marriages.
Asante kwa sababu unaponya ndoa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. You are delivering the drunkards.
Unakomboa walevi, unakomboa makahaba, unakomboa wale waliofungwa, wale wametembea kwa utumwa.
You are delivering the prostitutes. You are delivering those who are in chains. Those who have been working in prisons. We set them free, God.
Tunawaweka huru ya Bwana, tunawaweka huru Yehova, tunawaweka huru kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu.
We set them free, Jehovah. We set them free. In the name of the Father, name of the Son, and the Holy Spirit. Receive your freedom in the name of Jesus.
Pokea uhuru wako kwa jina la Yesu.
Celebrate Jesus.
Sherekea Bwana, sherekea Bwana, sherekea Bwana, sherekea Bwana, sherekea Bwana, sherekea Bwana kwa jina la Yesu.
Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. In the name of Jesus.
Pigia tu Bwana makofi mazuri. Pigia tu Bwana makofi mazuri, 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 mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya.
Hallelujah.